Shule ya msingi Igwilizya kama unavyoiona hapa. Shule ya msingi Igwilizya awali tulipata shilingi milioni 40 mwaka jana, ambapo tuliweza kujenga madarasa kama haya mawili unayoyaona, madarasa mawili na ofisi. Lakini tulibakiwa na bakshishi kidogo ambayo ni shilingi milioni 7. Baada ya kubakiwa na shilingi milioni 7, milioni 7 hii tuliweza kuihamishia kwenye jengo hili ambalo lilikuwa lilishaanzishwa na wananchi. Kwa hiyo tulifika hatua ya kupaua. Tulivyopaua, lakini juzi pia tumeletewa shilingi milioni 40, ambazo hizo shilingi milioni 40 tumechukua shilingi milioni 12 ndo tunayomalizia jengo hili kama unavyoliona. Kwa hiyo pale tutakuwa tumebakiwa na milioni kama 38 ambayo tunatakiwa tuanzishe 28 ambayo tunatakiwa sasa tunaanzisha sasa jengo lingine mpya. Kwa hiyo tunategemea kwamba tuwe na madarasa 6 badala ya madarasa 4.
Ina wanafunzi karibu 300, na bahati iliyokuwa nzuri mwaka huu shule mama Itale imepangiwa mwalimu mgeni ambaye tayari naye tumeshampangia kwamba badala ya kwenda Itale shule mama aje aendelee na kazi hapa.
Mwalimu mkuu.
Ndio.
Kwa kweli hongereni sana. Yaani ni sehemu chache sana unakwenda ambao watu wanakuwa na matumizi mazuri kama nyinyi mliofanya. Milioni 40 manake madarasa mawili kwa mujibu wa bajeti yetu ya serikali. Lakini nyinyi mmejenga mawili na ofisi moja na bado hela ikabaki milioni 7. Hongereni sana. Kwa hiyo hiyo milioni 7 ndio ikahamishiwa hapo, tukapata tena madarasa mawili ambayo ni nguvu ya wananchi. Kwa hiyo tunasema milioni 40 tumepata madarasa manne. Milioni 52, simetumia milioni 12 nyingine. Kwa milioni 52 tumepata madarasa manne pamoja na nguvu za wananchi. Kwa hiyo sasa ni vizuri kwamba tukajua nguvu za wananchi kama ni kiasi gani kimetumika ili nazo tuzithaminishe. Kwa sababu hata hapa si nguvu za wananchi nazo zipo, si ndio? Walichimba msingi. Kwa mfano kama haya madarasa manne, maanake ilikuwa bajeti milioni 80, tumetumia milioni 52, kwa hiyo milioni karibuni 28 ni nguvu za wananchi, si ndio? Kwa hesabu rahisi. Kwa hiyo mkikotoa zaidi mtazipata. Hongereni sana. Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa kata hii ya Itale kwa namna walivyojitambua kushirikiana na serikali kwa ajili ya kujiletea maendeleo na kukwamua yani vikwazo vya maendeleo wao wenyewe. Ni imani yangu kwamba wataendelea kuwa pamoja ili tuweze kushirikiana tena kwa ajili ya kumaliza hayo madarasa mawili ili shule yetu ikamilike.
Shukuru kwa kufika hapa pia kuja kututembelea, lakini vile vile nishukuru kwa miradi ambayo serikali inatupa na tunaiona na wananchi wanaiona, serikali wanaitambua mchango wa serikali. Tunashukuru sana. Na pia changamoto pengine iliyopo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule hii pia haina nyumba ya mwalimu hata moja, ile pale ndo tunajenga bado haijakamilika. Kwa hiyo walimu waliopo hapa napanga nje na shule hapa ya nje na mazingira haya.
Ndio.
Kwa hiyo ni changamoto ambayo pia tunayo, lakini kwa sasa madarasa haya tunayotaka kuanza hapa tumeshafyatua tofali ziko kama 8,000. Nguvu ya wananchi, na huu mchanga umeletwa kwa nguvu ya wananchi kwanza, ili tutakapofikia hatua fulani, ili basi ile hela ianze kutumika.
Kwanza hilo changamoto ya nyumba ya walimu tunaichukua, tutaenda kuifanyia kazi, lakini kama nilivyosema awali, tuendelee na mwenendo ule ule.
Nashukuru. Nashukuru Mungu.
Kama unafahamu hii shule ilikuwa ni shule ya mkondo kamilika. Hongereni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Naamini huko mbeleni naweza tukaanza hata shule ya sekondari huko baadaye, si ndio?
Aya, nashukuru sana. Asante bwana.
Asanteni sana.
Aya, asante.